Wapenzi wa Bongo wa Original East Media, karibu tena katika channel yenu pendwa, channel ya Original East Media, channel ambayo inakuleteaga tea kama zote bila kufilter, na kila siku tunakupa update kama zote. Basi leo katika umbea wetu bwana, tunaye tena mwana kaka Msizwa aliyekuwa mume wa Esma Platnumz, ambaye jana aliaibishwa sana kwamba huwa ana feki magari to keep up, yani like hata ile BMW aliyompatia Esma Platnumz ilikuwa ni feki na haikuexist. Walifanya hivyo just for Instagram kujionyesha. Sasa bwana, katika hiyo story mwendelezo wake, of course Msizwa alirusha vijembe viwili vitatu kwa Esma, lakini leo ametuletea umbea na sio tu kupitia peji yake bali hadi DM kwetu. Story inaanza hivi kwamba bwana huyu mwanakaka Petiiman mtu ambaye huwa anapenda sana kukopa na huwa harudishi, na of course sio kwamba tu ni Msizwa amekuja kuongelea hili, bali ni kwamba ni story ambayo tumekuwa nayo hata kwenye DM zetu muda mrefu sana. Sasa Msizwa naye amekuja kutupa shades, yani tunaita kwamba dongo kidogo kimtindo, kupitia peji yake ya Instagram akamposti mwanakaka ambaye ako na rasta ambazo ziko kama Petiiman na akasema, "Tangazo tangazo, atakayemfahamu huyu kuna zawadi nono atapewa. Kakopa TV dukani Msizwa Electronics kwangu, hajalipa mpaka leo mwezi wa 8. Sasa sijui nitampata wapi." According to Msizwa kupitia DM zetu ni kwamba Petiiman ni miezi michache iliyopita actually kabla hajamuoa Esma, that was around mwezi wa pili, Petiiman alienda dukani kwa Msizwa Electronics na alikopa TV na tangu hapo hajaonekana akienda dukani kulipa mpaka mkewe alivyoenda kuolewa na huyu huyu mwanaume. So inavyoonyesha ni kwamba Petiiman kabla Msizwa hajamuoa Esma Platnumz, Petiiman alikuwa ni mshabiki mzuri tu wa Msizwa, alikuwa akienda kwenye club yake, alikuwa akienda kwenye maduka yake Msizwa Classic, Msizwa Electronics na kila kitu, lakini baada ya kuwa akienda pale, nadhani Msizwa ndo alipomwona Esma na akaona hii ni fursa. Kupitia komenti zake kuhakiki kwamba dongo alilolirusha alikuwa ni la Petiiman, mtu alikuja akacomment akamuuliza huyu sio Peti? Basi Msizwa akaweka emoji ya kucheka sana sana sana, na baada ya hapo mwingine akamwambia, sasa unamkopeshaje mtu hata hujui utampataje? Msizwa akasema mbona huyo mtu anajulikana sana Tanzania, yaani hilo ni dongo straight kabisa lilikuwa linaenda kwa Petiiman wa kuache. Sasa huyu mwingine naye akamwambia huyo sio mwana wa Kino, yani kumaanisha Kinondoni, anajiita ndio sifa zake ya ukuaji pia. Basi Msizwa akacheka kama kote. Lakini bwana, unajua katika maadui pia kuna watu ambao wanakuwa ni team Petiiman na nini na nini. Basi wengine wakamwambia kwamba Petiiman huyo ndio mwanaume pekee wa Esma anayempenda. Msizwa naye akacomment kama comment fulani hivi ya madhalau, na tukaendelea mbele kabisa. Mtu mwingine akamwambia wewe kaka Mswahili, sasa ndio umeweka hadharani tena Insta kisa TV, hujui kapatwa na nini, kwa sababu huyu alikuwa hajaelewa hilo dongo kwamba hilo dongo linaenda straight kwa kaka Peti. Na kwa upande wa timu Wema, kulikuwa kuna huyu dada anajiita Wema.Sepetu number 1. Yeye bwana alisema ila hilo bifu unaloanza kwa Peti sijui kama utaliweza. Alafu tulisikia wewe bibosi, sasa bosi gani anajiaibisha katika mitandao? Kumbe na wewe ni wale wale, shame on you. Basi nanilia akamjibu akasema tena umwache kabisa, sisi team Peti hatutokubali. Basi watu kama wote wakajaa pale team Peti wakaanza kumchamba, na mwingine akamwambia Peti atabaki kuwa Peti. Alafu huyu mwingine akasema ulijifanya unampenda mtoto wake Taraji, kumbe wewe ni Mswahili. Mwingine akamwambia Mjinimbi tuache wewe. Yani in short ni kwamba huyu kaka ni Mswahili na tunaweza tukasema kwamba ni Mswahili jana alivyoshusha yale madongo, na pia ameonekana akijibizana na watoto wa kike, lakini kubwa katika yote ni kitendo chake leo yeye kuingia hapo Instagram na kumposti kwamba Petii alikopa TV miezi 8 iliyopita, alafu anakuja leo kumwaibisha Instagram. Lakini pia ukiachana na Msizwa, Petii bwana, hii issue inabidi udili nayo sana, kwa sababu sio tu Msizwa, kuna maduka mbalimbali ya nguo, kuna maduka ya viatu yaishakuja DM zetu na kutuambia kwamba mwaibishe Petii, akikopa harudishi. Na hili ni janga tu, sio kwa Petii. Watu wengi maarufu mmekuwa mkichukulia biashara za watu poa sana, mnaenda mnakopa alafu amrudishi, mkiamini kwamba mna majina, lakini mmesahau kwamba that is like mnawaingizia wenzenu hasara. Investment ni investment, msichukulie majina tu poa poa. Bwana, sasa sisi tunaendelea tu kuenjoy, waendelee kuyamwaga yote, kila wanapoyamwaga waambia tutakuja kuyadiskasi. Endeleeni kukaa hapa hapa, msisahau kuweka notification bell, msikae mbali kabisa, subscribe, weka notification bell, like, comment and share na watu mbalimbali. Tuendelee kuisupport Original East Media. Bye bye.